Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Tanzania ikipambana na tatizo la utapiamlo, udumavu kwa watoto, umaskini wa kipato umetajwa kuwa miongoni mwa sababu za familia kukosa mlo unaotajwa kukidhi lishe sahihi. Hali ya umaskini imesababisha baadhi ya wanawake kujiingiza kwenye mikopo maarufu kama kausha damu na vikundi vingine vya upatu vyenye masharti magumu, hivyo kujikuta wakiongeza changamoto zaidi hasa ya lishe katika familia. Miongoni mwa wengi wanawake watatu waliozungumza na Mwananchi Digital hivi karibuni wameeleza jinsi hali inavyotokea.
Kusema kweli, kausha damu kweli akina mama inatuathiri sana majumbani, ndio maana unakuta hata watoto ile lishe bora hawapati inavyotakiwa. Lakini kwa mimi sijawahi kukopa kweli kausha damu, lakini wapo na ushahidi nao walikopa kausha damu, kwa sababu mimi nilijaza kweli fomu nikasema ngoja nikajaribu huo mkopo wa kausha damu ukoje. Kweli nilienda kule, lakini masharti niliyokuambiwa mpaka na mume wangu awe mdhamini wa huo mkopo, ikabidi mimi nishindwe kukopa ule mkopo kutokana nayo mambo ya mdhamini. Hela yenyewe 50,000. Ukiangalia hiyo 50,000 uipati kweli 50 yote, kwa sababu kuna mtembeleaji anachukua 2,000, ukimaliza wao wenyewe wanakata akiba shilingi 5,000. Kwa hiyo zile hela zinakuwa ni pungufu unazogewa wewe, alafu kila siku upeleke 2,000. So nikiangalia nilivyoangalia mdolongo wake mkubwa, afu hapo hapo unaweka zamana vitu vyako vya ndani. Kwa hiyo anakuja kuangalia ndani kwako, ndio yule anakutembelea unampa 2,000 yule. Ndio anakuja nyumbani kwako. Nyumbani kwako anakuja kuja kuangalia vile vitu unavyoviweka kama zamana yako. Kwa hiyo ukishindwa vile vitu ndio vinachukuliwa. Na hapo hapo anataka mumeo awe mdhamini wa kwanza. Kusudi wewe utakapokuwa umeshindwa kulipa, yule mumeo afanyeje? Alipe, akusaidie kulipa ile rejesho lao la kila siku 2,000. Kwa muda ni wao, muda wa mwezi ile hela yao ishaisha.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Niliathirika kidogo na kausha damu kwa sababu bajeti ambayo naachiwa na mume wangu ni ndogo, kwa hiyo inabidi niingie kwenye kausha damu. Wakati naingia kwenye kausha damu, ile hela ambayo naachiwa na mume wangu tuseme kama ni shilingi 10,000 kwa siku, 10,000 hiyo hiyo nachukua shilingi 2,000 napeleka kausha damu, nachukua 2,000 nyingine napeleka kwenye vikoba vingine vya birthday birthday, kutunzana tunzana, inabaki 6,000. Nachukua 2,000 nyingine wanangu ndo nanunulia miogo, miguu ya kuku ya kubuzibuzi mchana. 5,000 inayobaki ndo tunakula jioni kwa ajili ya ndo anarudi sasa pale mume wangu pale ndo anarudi akute kimboga kizuri zuri. Lakini bila hivyo ndoa zingekuwa zinavunjika sana, kwa sababu lazima anayeacha hela akute kimboga kizuri. Lakini kama angekuwa anafuatilia huku mchana tunapokula kidogo ingekuwa changamoto.
Kwa nini ulikopa mkopo utaka ufanye nini?
Mkopo ambao nilikopa kwa ajili ya kwenda kumtunza mwenzangu, kwa sababu yeye pia alikuja kwenye shughuli yangu, aliniletea. Kwa na sisi pia tunatakiwa nichukue hela sasa nikamlipe.
Kwa nini usimuombe mumeo?
Sasa mume wangu habari za mikopo hataki. Kwa hiyo ndio maana nikawa nafanya siri, at least huko mimi nimlipe mwenzangu alichoniletea.
Unakumbuka mwenzako ulimpa
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
kanga labda?
Sisi kama wanawake tuna tabia ya kupeana. Kwa mfano kama mimi akija kwangu akiniletea kama akinitunza kama 200,000, mimi natakiwa nimlipe mara mbili. Kwa hiyo kama 200,000 mimi natakiwa nimlipe 400,000. Sasa inaweza kufikia siku ya shughuli Ile 400,000 sina. Kwa hiyo inanilazimu sasa niingie kwenye kausha damu ili nimlipe rafiki yangu.
Na baada ya kumaliza deni, sijui ulimaliza au ulichelewesha?
Deni nilimaliza, ingawa nilimaliza kwa shida, kwa sababu hela ambayo naachiwa hiyo ndio hiyo hiyo nigawe wewe. Wakati mwingine mume wangu anakuwa hana pesa ya kutosha, na kuwa nachelewesha. Sasa nikichelewesha ndio zinakuja zile changamoto sasa za kunyang'anywa vitu ambavyo mliandikishana kama dhamana: godoro, TV, kabati.
Ulinyang'anywa kitu?
Nilinyang'anywa.
Mume wako alipojua?
Mama wangu alipojua nilitumia tu lugha ya kuongea naye na kumshawishi kwamba kimeharibika, kiko kwa fundi. Lakini baadaye alipokuja kugundua kwamba kilichukuliwa na watu wa mikopo, ilikuwa changamoto kidogo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mimi sikopi Kausha Damu, mimi nakopa Asa.
Sasa ikoje hiyo?
Ni kampuni ya Wahindi.
Riba yake inakuwaje?
Mfano kama mimi nimekopa 500,000, riba yao ni 60,000.
60,000.
Kila Jumanne napeleka 22,250.
Hawakusumbui.
Ikiwa hujapeleka rejesho unasumbuliwa, kama unapeleka haina shida.
Hiyo hela umekopa umefanyia nini?
Hela nimekopa mwenyewe tu na biashara zangu. Nakopesha nguo yani. Nakopesha kanga, nakopesha haya tunaita sasa hivi vijola.
Unakopesha vijora wanaokwenda ku
Wanakwenda mtu labda mfano hivi kuna birthday, mtu anakuambia kuna birthday sehemu fulani, kwa hiyo kama una mzigo unaenda unachukulia vijola, yani unachukua kwa bei ya 6,000, wewe unauza kwa 10,000.
Amani Mbutu, mjumbe wa mtaa wa Sabasaba jijini Dar es Salaam, amesema tatizo ni wanawake kukosa elimu ya mikopo.
Sisi kama viongozi wa mtaa, wajibu wetu ni kuwasaidia wananchi katika shida zao mbalimbali. Sasa mwananchi anapokuja na fomu yake ya mkopo, sisi hatuwezi kuacha kumpa barua ya kumtambulisha kwenye ofisi anaokwenda kukopa, kwa sababu sisi wajibu wetu ni kutoa zile barua. Wajibu wetu sisi si kukataa kwamba mwananchi huyu asikope au mwananchi usiende kukopa. Sisi wajibu wetu ni kuwapatia barua za utambulisho. Mwenye wajibu wa kukataa kumpa mwananchi mkopo ni mwenyewe muhusika wa ofisi yake. Sisi tutakapokataa kumsainia mwananchi barua au kutokumpa barua, tutakuwa hatumtendei haki. Sisi wajibu wetu ni kutenda haki, kumpatia barua ya utambulisho kwamba huyu ni mkazi wa mtaa Sabasaba na ofisi yake ya mtaa ni hii. Mwenye wajibu wa kumkatalia kutokumpa mkopo ni muhusika wa ofisi ya mikopo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Akizungumzia malalamiko kuhusu mikopo hiyo, George Mawala, Carvas Microcredit Company Limited, amesema hakuna unyanyasaji wowote kwa wakopaji bila kujali ni wanawake au wanaume, kwa kuwa mikopo inafuata utaratibu wa Benki Kuu ya Tanzania (BoT). Hata hivyo, amesema wanawake ambao ndio walengwa kwa mikopo hiyo hawatekelezi malengo waliokusudia. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania (BoT) Emmanuel Tutuba amekiri benki hiyo kusikia malalamiko ya wananchi kuhusu mikopo hiyo, akisema kwa sasa wamechukua hatua ya kutoa elimu kwa wakopeshaji, halmashauri na wakopaji. Amesema miongoni mwa juhudi za kutoa elimu ni ujumbe wa simu unaosambazwa kwa wananchi ili waelewe mikopo hiyo. Hayo yanajiri wakati utafiti huo unaoitwa mgawanyo wa jinsia katika ulaji wa chakula kwa kaya Tanzania uliofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF Mwaka 2022 kwa wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, kuonyesha uwezekano wa wanawake kukosa lishe bora kutokana na umaskini wa kipato, hadhi ya kijamii ya chini, ukosefu wa elimu ya uzazi. Utafiti huo pia umebaini kuwa wanawake ndio wenye uamuzi wa chakula kipi kinunuliwe, kipi kipikweje na ratiba ya kula. Hata hivyo, jukumu la kutoa fedha za chakula limebaki kwa wanaume wakisaidiwa na wake zao. Katika eneo hilo, utafiti umebaini kuto kueleweka kwa tofauti ya lishe kulingana na makundi wakiwemo wajawazito, ambapo imeelezwa tofauti na watoto na magonjwa wanaopata lishe bora, wengine ni wanawake, wanaume hula chakula sawa. Utafiti huo huo umeeleza kuwa wanawake wenye vipato vya chini wako hatarini kukosa lishe bora kwa kujiingiza kwenye mikopo inayowalazimisha kuwajibika kulipa hata kwa fedha wanazotakiwa kuandalia chakula. Unataja benki za jamii vijijini vikoba kuwa miongoni mwa sababu ya wanawake wengi kujikuta njia panda na hatimaye kuzinyima lishe familia zao. Kulingana na utafiti, ili kupata mikopo, wanachama wanatakiwa kununua hisa fulani kwa mfumo wa michango ya fedha ambayo inagharimu hadi shilingi 2,000 kwa hisa. Matokeo yake wanakimbilia kupunguza mgawanyo wa bajeti ya kaya kwa chakula, ambacho kwa upande mwingine huathiri uwezo wa kaya kununua na kupata milo ya kutosha. Utafiti unahitimisha kwa kuita serikali na wadau wasio wa serikali kushughulikia tofauti za kijinsia na sababu za kitamaduni za kijamii katika kubuni, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini mipango inayolenga jamii kama hizo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.